Usianze Zuberi, nakujua. Sitaki kabisa mimi mambo ya pressure pressure, sitaki jamani. Tena sio hapa nyumbani kwangu.
Wewe.
Friji langu bovu.
Kwa usalama wako wewe shati moja. Ondoka. Ondoka.
Na unasubiri nini?
Mama Kija. Kwani ya mambo yaishi tu?
Wewe. Sina kuisha na wewe. Kama ambavyo mwezio umemwambia aondoke. Mwezio akitiwa maji, mwezio akinyolewa, zako unatakiwa kutia maji. Sasa wewe tayari muda wako wa kunyolewa umefika na wewe. Natumai maji ushaeka. Ondoka.
Mama Kija. Tunaongea akiwa hapa inaeleweka.
Zuberi, toka nyumbani kwangu. Njia hiyo.
Wewe ndio umekosea. Haiwezekani mimi vitu ambavyo mimi hapo nasikia nakwambia wewe siri nyeti kuhusiana na yule pale nani Angel, lakini wewe unaenda kumwambia tena Angel. Unafanya nini tena Kaina? Mimi nikajua wewe hapo ni mwanamke ambaye brain inasoma, brain capacity ipo juu, level ya juu, lakini kumbe ni stupid, mshenzi mkubwa wewe.
Lakini Mboneke, mbona mimi sijakutaja lakini?
Hivi unajua umeniharibia issue gani? Kwenye ule mchongo unajua mimi nilikuwa naingiza kiasi gani cha pesa? Okay, mimi kwanza nilikuwa na kuprotect wewe na kulinda dhidi ya adui yako. Nakupa siri mipango ya adui yako kwamba adui yako anataka kufanyia hivi, lakini wewe kichwa maji masikio hayasikii, eti unaenda tena unaenda kumwambia Mboneke sijakutaja. Haya, kwa yule kwa akili ya binadamu hawezi akajua kwamba okay huyu hapa ni Mboneke, na unamwambia kabisa eti oh, sijui ni mganga, kwa taarifa yako sijui ni mganga wa mchongo. Inasoma. Mimi hujai niona mimi kwenye hii hapa hali nimechukia, lakini umeniuzi Kaina, Kaina umeniuzi. By the way hujafanya poa.
Lakini huyu mbona Angel huyu ana mdomo kama wa chiriku huyu, lakini mimi sikukutaja Mboneke, mtu achane na hayo.
Sasa alimwambia nani? Ile pale ni siri kati ya watu wawili, mimi hapa na yule pale Angel. Lakini wewe kilichokufanya kutoa mguu wako sijui mlikutania na wapi maskini.
Basi Mboneke tuachane nayo, tusameheane bwana yaishe. Alafu mimi sasa hivi sina muda kukaa na bishana na Angel. Kukaa tunagombania gombania vya wanaume ambavyo havieleweki. Mimi sasa hivi nadili na waume za watu.
Na?
Hujasikia tena?
Nanili Kaina, usitake kuniambia saizi umepata mme wa mtu eh?
Tena usimuite mume wa mtu, muite Zuberi. Huyo ndio mwanaume wa maisha yangu kwa sasa hivi.
Sijui nimesikia anaitwa nani?
Anaitwa sijui Baba Juma, sijui Baba nani, hata sikumbuki vizuri.
Jina hilo umelitaja nani mwanzoni?
Zuberi.
Ah, Zuberi.
Yeah, mkaka mmoja hivi mfupi, kajazia jazia hivi. Sheshe hivi yani. Sijui niongee vipi, maana nashindwa hata kumchangamkia.
Ah, kwa hiyo saizi wewe na huyu hapo ndo wapenzi saizi.
Sio wapenzi tu. Ni mume wangu mtarajiwa.
Ah, we. Kweli?
Ndiyo.
Mmeanza ni muda eh?
Sio muda mrefu sana kivile.
Ah.
Ni muda mfupi lakini mapenzi yetu.
I wish nimuone huyo. Umesema Zubeda? Na nani?
Zuberi.
Ah, Zuberi.
Yeah.
Ila Kaina.
Anyway, kuna vitu mimi bado unanichanganya, sawa? Unanichanganya. Cha kwanza umenichanganyia mada hii hapa ghafla binivu, alafu cha pili ndo ile pale mada umenichanganya, ile ndo umenichanganya kabisa siri nakwambia naomba niache kai na kichwa kinataka kibasti.
Nimekwambia Mboneke.
Stop. Acha by the way hujafanya.
Sikiliza nikwambie.
Basi poa poa poa. Mimi sawa.
Sikiliza sasa nikwambie.
Naam.
Achana na Angel bwana.
Sawa sawa sawa. Mimi bana basi.
Kwa hiyo kumbe bado unamwazia Angel tena. We Mboneke wewe. Ina maana umechukia sababu ya Angel?
Inamaanisha Zuberi tena ameanza kutembea na hivi hapa viwanawake vimalaya. Zuberi anatembea na vimwanake vimalaya. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu.
Kwani wamesikia?
Baby,
Mambo poa
poa vipi? Yaani kila nikikuona nachanganyikiwa mimi. Nakufa moyo.
kweli.
Taniua.
Jamani,
Vipi lakini?
poa.
Ndio nataka uende saluni.
Nataka ndi saluni.
Sawa, usijali. Kama nilivyokuambia kwamba mi sina yani mbambamba. Mi ni mwanaume ambaye nimenyoka na nimekuambia kabisa mimi nina malengo na wewe. Yaani chochote ambacho utakuwa na shida nitakuwa nakupatia. Na mimi najua mwanamke anataka nini. Kwa hiyo sasa mimi najua asubuhi unataka kunywa chai na kupiga 20,000, mchana unataka kula chips sijui na nini na kupiga laki, jioni wewe utaenjoy. Sasa hapa baby, nilikuwa nimekuletea mzigo wako ule.
Asante, mi naenda.
Ah, baby, mbona unaniaga kizembe hivyo hata unichumu?
He, wewe nikuchumua hapa nyumbani hapa, mama akitoka hapo ghafla.
Haya, poa. Kwa ndo naingia saluni.
Ya, ndo naelekea saluni, kuna kazi tu namalizia hapo then naenda saluni.
Ah, poa nikufuate baadaye.
Baadaye nitakuwa sidhani kama nitakuwa nimemaliza kusuka.
Sawa bana, basi kesho, hata kesho haina shida.
Kesho?
Kesho nije nikuchukue.
Ah, unataka unitoe out?
Hapana, nataka tuende nyumbani pale uka have the fun, tukaenjoy, ukapige pige vitu fulani, si unajua?
Nyumbani mbona mapema sana?
Unapafahamu tu, haina shida.
Mi kuku wako, manati ya nini? Nyumbani nitakuja tu, usijali. Sawa, bye.
Ah, bye. Mtoto wa kiume nijipige kifua. Laki imeondoka hata sijapata chochote, hata kisi. Natoboa kweli mwanamke. Nachoka mimi. Nachoka kweli.
Sogea kwanza huko. Wewe. Yaani simu yako imenishtua, nimekuja ninakimbia wewe. Hadi nimetaka kujikwaa hapo njiani. Kuna nini? Wewe, mbona sijakuzoea kuna nini? Mboneke. Ongea basi, sijakuzoea hivyo. Kuna nini? Kwa wabubu. Useme, shida nini unanichanganya?
Mke wetu, kipenzi changu, unajua yote wewe ndio unaoyataka haya, si ndio?
Be. Yapi tena?
Wewe unataka uniue mimi kwa malazi, si ndio?
Mimi tena jamani. Kwani kuna nini? Siongee tu direct nielewe, mbona unanichanganya?
Okay, issue ni kwamba huyo hapo Zuberi, sawa? Huyo Zuberi.
Kafanyaje tena?
Zuberi bwana anadeti na kila mwanamke atakaye muona mbele yake.
Tofauti na yule Yosi kile chenye mimba au?
Nisikilize sasa, Zuberi kuna hivyo hapo vibinti ni vimalaya, ni vimalaya. Malaya, sema malaya.
Kamalaya.
Sema malaya.
Malaya.
Sasa Zuberi hivyo hapo vibinti, kuna huyo hapo binti mmoja huyo. Hivyo hapo vibinti viko viwili, lakini Zuberi amekachagua ako kabinti kamoja. Sawa eh? Picha linaanza, hao hapo mabinti wawili, kazi yao tu mjini ni kugombaniana tu wanaume. Sasa Zuberi amemchagua huyo hapo binti mmoja ndo anatembea naye saizi.
Tena. Ah!
Huyu mwanaume ni malaya. Jamani, huyu mwanaume ni malaya.
Nisikilize. Nisikilize, sawa? Nisikilize mke wetu. Wewe mimi sitaki uniletee magonjwa yoyote. Just imagine, sawa? Haya, Zuberi anatembea na ako kabinti malaya. Atajuaje kama yule pale binti ana magonjwa? Haya, anatembea na yule pale, jioni anakuja kwako. Alafu wewe tena unakuja kwangu.
Ila kama saa nyingine unaongea kitu chenye akili.
Ndio maana nakwambieje Lozi?
Sasa
Ndio maana nakwambieje Mama Mwajuma, acha leo nikuite Mama Mwajuma kwa sababu nimekasirika. Sitaki nikuite mke wetu wala mpenzi wangu, naomba akili kukae sawa. Unasikia Mama Mwajuma? Wewe hapo akili kwani usitulie na mimi? Tu tunatulia tu wawili, hakuna kuambukizana magonjwa kwa sababu mimi mwaminifu na wewe utakuwa mwaminifu. Tofauti wewe pale, haya unaenda kwa mume wako, mume wako usiku yale mambo ya kiprivate, haya papa unakuja tena kwangu na tunafanya mambo ya kiprivate, nachukua magonjwa.
Lakini sasa unavyoniambia nije tukae, hii jambo tulisema tutalizungumza. Kuwa na subra basi. Na huyu baba huyu atakuwa na pepo au atakuwa na jini linalomkeleketa kwenye kichwa chake. Ina maana kama yule mjamzito kaja kutafuta na sample nyingine tena, hajaridhika na wewe mwingine aliyekuwa naye. Hapana.
Eti hajalizika na wewe aliyekuwa naye. Cha kwanza yule hajalizika na wewe, cha pili hajalizika na huyo hapa ambaye ako kabinti hapo amekapa mimba. Cha pili umeona anatembea na huyo hapo hapo ako kabinti kengine. Itakuwa naye hajalizika naye. Kwa hiyo tusubiri episode ya pili. Naomba uniache. Unasikia? Usije ukaniambukiza magonjwa. Magonjwa ni mengi.
Sasa tena nakuachaje tena Mboneke? Kaa basi tuongee. Mboneke. We Mboneke. Nimechoka mimi jamani. Mboneke njoo basi tuongee tu. Hivyo baba ana pepo au?
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi.
Enjoy.
Nabe,
Nadhani sasa umeenjoy eh?
nimeenjoy tena sana tu.
Sawa, ila tu nishakuambia lakini nahitaji tu yani kuendelea kukukumbusha. Unajua wasifu wangu mimi ni shehe na pia ni mume wa mtu. Kwa vitu kama hivi vinavyotokea inatakiwa viwe siri, tena siri kubwa. Ndio maana napenda kukumbusha na kukumbusha kwamba inaweza ikatokea ukajisahau, tunaweza tukaongea kama hivi siri siri, lakini ikatokea ukajisahau, ukawa umekaa huko na mashoga zako ukateleza. Maana mapenzi ndio alivyo, kuna wakati unataka ujiachie kwa watu ili wajue wewe ni nani, upo kwenye side gani. Mwisho wa siku ukaongea, bwana niko na Sheikh Zuberi yule anamuita sijui nani nani, mzee watoto, zinakuwa sio nzuri. Sawa? Kwa hiyo jitahidi iwe siri swala.
Kwanza ningependa uondoe shaka kabisa kuhusu mimi. Siwezi kufanya kitu kama hicho, yani nitoke niende kwenye umati wa watu afu nikaanza kuongea mambo ya watu wawili. Sio kweli na siwezi kufanya hicho kitu kabisa. Kwa hiyo kwenye masuala haya ya kusema sijui kwamba hakuna watu watajua ishu ya mimi na wewe, hakuna mtu atakayejua. Yani nakupromise, hakuna atakayejua mtu yoyote. Yani ni siri baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa.
Ni sawa. Kwa hiyo inatakiwa ufahamu hivyo. Tuna kingine natamani zaidi hili swala linavyozidi kuendelea hivi, ujue tu kitu kimoja, sawa, kwamba huyu Zuberi amenikubalia kuwa na mimi.
Ndio.
Ukionesha ufundi, ukiendelea kufanya vitu kwa ubora, unaweza kushangaa, kwa sababu si dini yetu inaruhusu. Unaweza kushangaa na wewe ukawa halali kabisa kwangu.
Wow, unaongea kweli? Yaani mimi niolewe na wewe?
Narudia tena, ukiweza kuifanya hili swala kwa ubora ni rahisi, dini inaruhusu Angel.
Lakini kwa ulivyoangalia angalia leo, vipi naweza nikafikia kwenye zile stage ambazo za mwanamke unayemhitaji?
Ongeza bidii tu, ila unaweza kufikia.
Wow, basi ni vizuri, na mimi nakupromise kwa sababu mimi nahitaji kuwa mke wa mtu na mimi niishi kama wanawake wengine, niwe na familia, nifanye maisha mengine. Kwa hiyo kama issue ni hiyo tu, wala hata usijali, utaona mambo makubwa mengi na mazuri kutoka kwangu. Yaani nitakupa vitu moto moto ambavyo hata kwa hiyo mke wako huwezi kuvipata. Wewe mwenyewe si utaona, yaani subiri utaona. Usiona mtoto mrembo mzuri, yaani Staili zote nakaa. Au wewe unanionaje? Unaniangaliaje?
Ah? Kweli eh?
Ndio.
Ila sasa zingatia zaidi ishu ya nidhamu.
Ah, alafu pia samahani, usinifikirie vibaya kwa sababu nimekuwa haraka sana. Sio mwanamke wa hivyo, ni vile tu nilishindwa kujizuia.
Mama, hizi ajali huwa zinatokea sana kwenye hilo usijali. Na kitu cha kufahamu ukiwa na mimi hizi ajali zitatokea sana.
Oh, basi sawa.
Oh, usijali kuhusu hilo.
Ah, ah. Shem, Shem. I say. Nani leta leta Shem. I say pole. Pole Shem wangu eh.
Asante.
Ah, I say. Da, pole Shem, Shem pole. Lakini ongela pia. Yaani pole eti nasema pole lakini hapa ni ongela. Wengine Shemu hawana bahati kabisa kupata hii hapa. Wanatafuta miaka na miaka. Ongela Shemu wangu. Lakini jamani, Shemu, upo kwenye hali hii kweli unaemea Shemu? Na mzigo ulikuwa ni mzito kweli jamani. Kwa nini unaenda dukani peke yako Shemu?
Sasa shemu utafanyaje? Si unajua naishi peke yangu.
Ah, da aisee. Ah, pole Shemu wangu eh.
Na hizi hali zetu shemu, huwezi ukakosa muda wote ni kula kula. Sasa sina jinsi.
Eh. Lakini pia wanasema ni mazoezi pia. Lakini mazoezi unakuwa peke yako, sio jamani? Huyu Shemu ni mzito, sijui umenunua ni mawe.
Ah, shemu bana, wewe naendelea tu kunichosha.
Ai, pole Shemu eh.
Asante shemu, na asante kwa kunisaidia kiukweli, maana kweli Mungu ananipenda.
Eh, sisi ni wamoja Shem, subiri kwanza, sisi ni wamoja sawa Shem. Imagine tena huyo mtoto Shem, siku ya kwanza akizaliwa, naomba ni mbebe mize toto abuji buji buji ajiji jiji nikarushe juu.
Ila shemu wewe.
Aisee, hatari.
Shemu.
Naam Shem.
Ah, shemu asante sana, japo samahani nimekusumbua.
Haina shida Shemu, ni wajibu wangu kumsaidia Shemu ninayemjali na kumheshimu.
Shemu.
Ah, aisee, ila Shemu, nikwambie tu kitu sawa. Katika watu ambao inabidi uwaheshimu sana, Zuberi. Unajua Zuberi kipindi ambacho wewe ulikuwa upatikani, sawa. Zuberi alikuwa kwenye wakati mgumu sana, alikuwa hali halali muda wote anakuwaza wewe. Unaona, huwezi amini kweli. Na Zuberi huyo huyo, nikwambie kitu kimoja, ndo baba bora. Hakuna baba bora zaidi ya Zuberi. Na picha linaanza, nikwambie Shem, kumbuka mimi huyu huyu ambaye namsifia huyo huyu Zuberi, nilikwambia kwamba Zuberi kaoa. Leo hii mimi huyu huyu ndo nakwambia wewe kwamba Zuberi ndo baba bora, hakuna mtu mwingine zaidi ya Zuberi. Kwa hiyo Shem, please over please, by the way, nasema hivi, kama Mmekorofishana na Zuberi, please nakuomba rudisha moyo nyuma, mlee mtoto wenu. Hebu leeni mtoto wenu. Huyu hapa mtoto ndo mtoto ambaye you never know anaweza akawa nani. Marais hawa walianza utotoni. Unaweza kukaa waziri, waziri wa mambo ya ndani ya nje.
Shem.
Shem, nikwambie tu kitu kimoja, sawa? Zuberi ni anakupenda vibaya mno. Sisi wanaume, na uzuri wa sisi wanaume sio wanafiki, sio wanafiki kabisa. Zuberi baba bora, Zuberi mwanaume bora, Zuberi bonge moja la mtu. Sasa Shem, bwana, unapokaa sio mbali eh.
Okay.
Kwa hiyo kumbe kila siku ndakuwa nakuja kukusalimia kukasalimia kanko kangu kajomba kangu.
Sio mbaya.
I say. Vipi kana waga saizi nanili miguu yake iko chini au kwa juu?
Shem bana. Sasa nitajuaje bana?
Si kana kupiga Shem. Eh? Haya Shem.
Ah, Shem asante.
Haya bye Shem. Zingatia nilichokwambia eh. Zuberi mtu wa maana sana. Haya Shem. Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification. Friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko